Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa nyie wachezaji naongezea kitu gani?
Anatuongezea hamasa sana kwa rais wetu, namshukuru mama yetu. Kama unavyoona sasa hivi milioni 20 ninazo hapa, wenzangu wananisubiri ndani. Hatuna cha kumshukuru zaidi kwamba atuongezee hamasa zaidi ya hii aliyotolea.
Nahodha, mmekuwa na mchezo mzuri sana, matokeo ambayo hakuna ambaye aliyatabiri. Nini siri ya hii kwenye ushindi wa leo?
Mpira ndio ulivyo kwamba usipotabiri ndio mtu anafanya kweli. Kwa hiyo sisi hajatabiri, sisi tunafanya kweli.
Mnakaribia kwenda kutimiza malengo ya mashabiki wengi ama ndoto za mashabiki wengi kuona Young Africans kufanikiwa kwenda hatua robo finali. Kama nahodha wa kikosi, kiasi gani mnajivunia juu ya hili?
Mpaka sasa tushaenda robo finali. Kwa hiyo tunangoja tumalize mechi ya mwisho tuweze kuingia katika robo finali.
Okay. Akili sasa hivi zimeswitch kwenda kwa Al Ahly, mabingwa wakubwa. Nini ambacho unakiwaza mpaka sasa hivi kuwafikiria?
Kwa hiyo tumwachia mwalimu kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye mipango. Sisi wachezaji tufuata maelekezo yake tuweze kucheza nao kwa kwao.
Kapteni, kitaalam zaidi Pacome Day unaizungumziaje?
Pacome Day nimeiona kama hivi ushindi wa goli 4-0 ndio tunachokitaka sisi kama wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wetu, nasema alhamdulillah walichopata, basi tuweze kwenda mbele zaidi.
Mbona hujapiga bleach kapteni?
Hii kwenye ushindi wa leo.
Mpira ndio ulivyo kwamba usipotabiri ndio mtu anafanya kweli. Kwa hiyo sisi hajatabiri, sisi tunafanya kweli.
Mnakaribia kwenda kutimiza malengo ya mashabiki wengi ama ndoto za mashabiki wengi kuona Young Africans kufanikiwa kwenda hatua robo finali. Kama nahodha wa kikosi, kiasi gani mnajivunia juu ya hili?
Mpaka sasa tushaenda robo finali. Kwa hiyo tunangoja tumalize mechi ya mwisho tuweze kuingia katika robo finali.
Okay. Akili sasa hivi zimeswitch kwenda kwa Al Ahly, mabingwa wakubwa. Nini ambacho unakiwaza mpaka sasa hivi kuwafikiria?
Kwa hiyo tumwachia mwalimu kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye mipango. Sisi wachezaji tufuata maelekezo yake tuweze kucheza nao kwa kwao.
Kapteni, kitaalam zaidi Pacome Day unaizungumziaje?
Pacome Day nimeiona kama hivi ushindi wa goli 4-0 ndio tunachokitaka sisi kama wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wetu, nasema alhamdulillah walichopata, basi tuweze kwenda mbele zaidi.
Mbona hujapiga bleach kapteni?
Hii kwenye ushindi wa leo.
Mpira ndio ulivyo kwamba usipotabiri ndio mtu anafanya kweli. Kwa hiyo sisi hajatabiri, sisi tunafanya kweli.
Mnakaribia kwenda kutimiza malengo ya mashabiki wengi ama ndoto za mashabiki wengi kuona Young Africans kufanikiwa kwenda hatua robo finali. Kama nahodha wa kikosi, kiasi gani mnajivunia juu ya hili?
Mpaka sasa tushaenda robo finali. Kwa hiyo tunangoja tumalize mechi ya mwisho tuweze kuingia katika robo finali.
Okay. Akili sasa hivi zimeswitch kwenda kwa Al Ahly, mabingwa wakubwa. Nini ambacho unakiwaza mpaka sasa hivi kuwafikiria?
Kwa hiyo tumwachia mwalimu kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye mipango. Sisi wachezaji tufuata maelekezo yake tuweze kucheza nao kwa kwao.
Kapteni, kitaalam zaidi Pacome Day unaizungumziaje?
Pacome Day nimeiona kama hivi ushindi wa goli 4-0 ndio tunachokitaka sisi kama wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wetu, nasema alhamdulillah walichopata, basi tuweze kwenda mbele zaidi.
Mbona hujapiga bleach kapteni?